Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Mjadala wazuka kuhusu sarafu ya CFA franc inayotumika katika mataifa ya Afrika Magharibi. Kulikoni? Tegea tukujuze. Baadaye tunasalia katika masuala ya sarafu ambapo Zimbabwe yapanga kuanzisha rasmi matumizi ya sarafu mpya. Hatua hii itaathiri vipi mfumuko wa bei? Tunakujuza. Alafu kisha vijana wanataka nini haswa katika mazingira ya kazi? Tunazungumza na mtaalamu wa ajira kuhusu vigezo muhimu vya kuzingatiwa. Masala popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa kina pamoja na mahojiano kuhusu habari za biashara kutoka barani na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanzie taarifa zetu Afrika Magharibi ambapo sarafu inayotumika katika mataifa ya eneo hilo imezua tena mjadala. Hii ni baada ya Rais wa Benin Patrice Talon kusema kwamba mataifa hayo yanafaa kuwa na udhibiti mkubwa wa sarafu hiyo sawa na kuwa na umiliki mkubwa wa hifadhi ya hela hizo zilizoko Ufaransa. Sasa ni nchi 14 katika ukanda wa Afrika Magharibi na Kati wanaotumia sarafu hiyo. Aidha, mataifa 8 kutoka magharibi mwa Afrika wamekubali kuacha kutumia mfumo huo wa ubadilishanaji sarafu unaotekelezwa katika hazina ya kifedha iliyoko Ufaransa. Nchi hizi hutakiwa kuweka 50% ya akiba ya fedha zao chini ya ulinzi wa Benki Kuu ya Ufaransa. Sarafu hiyo bado inashikilia thamani ya ubadilishanaji wake ya mwaka 1994, kumaanisha kuwa haijawahi badilika. Cha kusikitisha ni kuwa Benki Kuu ya Ufaransa ina udhibiti fulani wa thamani ya sarafu hiyo kutokana na kwamba mwakilishi mmoja wa benki hiyo huketi katika bodi inayojumuisha maafisa wa benki kutoka mataifa husika. Mataifa hayo hupokea 0.75% ya riba pekee licha ya kuwa na akaunti hiyo nchini Ufaransa. Hatua ya Benin itaathiri vipi uchumi wa biashara na taifa hilo? Tupate kauli ya Monday Akol Azimam ambaye ni mchambuzi wa masuala ya biashara.
Benin kuvunja uhusiano wake na Ufaransa au kujitoa katika masuala ya Ufaransa, mimi kama mkereketo wa vuguvugu la Afrika naona hizo ni taarifa za kifahari, kwa sababu sisi kama Waafrika lazima tujitegemee. Ukiwa na mwenza kibiashara ambaye hakuheshimu, anaona kwamba wakati wote pale awe anakunyonya, hawataki kukusaidia kuendelea, lazima ukatishe uhusiano nao. La msingi ni heshima.
Kwa sasa naungana naye Peter Wakaba, mwandishi wa BBC kutoka kitengo cha biashara, tujuze mengi kuhusiana na swala hili. Kuna manufaa au hasara yoyote ya kutumia sarafu hii haswa katika mataifa ya Afrika Magharibi?
Ukiangazia hapo awali, ni miaka kama 10 sasa ambapo mpango huu umeendelea kutekelezwa, na ukiweza kuangalia wadadisi wengine wanasema kuna manufaa, wengine wanasema athari ndio nyingi. Lakini kwanza kabisa ni kusema kwamba nchi hizi 8 ambazo zinanuia kujitoa katika mpango huu na kwanza safari ya kuelekea tunalosema kujumuisha sarafu zao na kwanza kutumia ile ya ECO ambayo itatumia na West Africa yote, ni kana kwamba wataweza kujimudu, yani mipango yao kivyao, wajue wanakotaka kuwekeza bila kushinda wakitafuta minajili ya mwelekezo kutoka Ufaransa na nchi zingine. Kwa sasa mikakati yote ambao wanaendesha ya kuhusu sarafu inalingana moja kwa moja na ya Ufaransa, na ya Ufaransa yalingana pamoja na umoja wa EU. Kwa hivyo ni mwondoko wa tatu katika kuweka sera za kifedha.
Kuna athari zozote iwapo watajiondoa?
Kwanza kabisa ni kwa sasa ukiangalia sarafu ya CFA, hiyo ya CFA franc ambao wanatumia ni yenye nguvu sana kwa sababu inajumuisha nchi 8, tena inajumuisha sera kutoka Ufaransa, na Ufaransa ndio imeweka ile tunayoita guarantee. Hiyo ikiondolewa, hakuna anayeweza kutabiri ni nini ambalo litaweza kufanyika. Lakini tunajua kwamba wakiweza kuanza kutumia ile sarafu ya ECO ambayo itajumuisha nchi zote za Afrika Magharibi, tena itakuwa ni jambo nzuri na wataweza kuongeza mikakati ya kufanya biashara kati yao.
Ufaransa au mataifa magharibi, nani amekuwa akifaidi zaidi?
Ukiangalia riba tena hela ambazo zinawekezwa katika Benki Kuu ya Ufaransa, Ufaransa imekuwa ikinufaika pakubwa tena sana. Ukiangazia nchi ambazo zimejaribu kujiondoa katika mpangilio huu hapo awali, wameona cha mtema kuni. Kwa hivyo wacha tungoje tuone.
Shukran sana Wakaba. Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo serikali ya Kenya imepiga marufuku bidhaa 5 za unga wa mahindi baada ya upekuzi wa kituo kimoja cha habari kudai bidhaa hizo zilikuwa na viwango vya juu vya sumu kuvu, yani aflatoxin. Shirika la kutathmini ubora wa bidhaa limetaka makampuni husika kuondoa bidhaa hizo madukani. Kampuni moja iliyotajwa imepinga matokeo hayo ikisema bidhaa zake ni salama. Serikali ya Zimbabwe inatarajiwa kuanzisha rasmi matumizi ya sarafu mpya miezi kadhaa baada ya kuzindua sarafu ya dola ya Zimbabwe. Serikali inasema noti hizo mpya zitasaidia kutatua upungufu wa fedha. Taifa hilo linakabiliwa au linakabiliana na mfumuko wa bei ambao umefikia 300% kulingana na shirika la kimataifa la fedha la IMF. Alafu polisi nchini Rwanda wamewapiga risasi na kuwaua raia wawili wa Uganda kutokana na kile wanachodai ni kuvuka mpaka kinyume cha sheria na kuingia Rwanda ambapo walivamia maafisa wa polisi. Uganda inasema inachunguza kisa hiki. Rwanda imefunga mpaka huo na Uganda tangu Februari mwaka huu kutokana na mzozo wa kisiasa kati ya nchi hizo mbili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde mambo ambayo vijana wanataka yazingatiwe kazini. Tukisonga mbele, je, vijana wa Kiafrika wanaridhika na maeneo yao ya kufanyia kazi? Sasa wataalam wanasema vijana wanapendelea zaidi mazingira bora ya kazi, uzingatiaji wa masaa ya kazi na malipo sawa. Sasa katika mtandao ya kijamii wengi wanasema kwamba wanabadilisha ajira kwa sababu ya vigezo kama hivi. Shirika la masuala ya ajira duniani Robert Walters limeripoti kuwa 34% ya vijana wa Afrika wanafanya kazi katika sekta ambazo hawakutamani kufanyia kazi. Hii ni kutokana na ukosefu mkubwa wa ajira kote barani. Sasa sio hilo tu, sasa takriban 75% ya vijana wanataka sehemu ya kazi iwe mahali pa furaha, yani kama jamii. Aidha, wanataka kuwe na mambo mengine kama vile chakula cha bure na hata tikiti za ndege kwa sababu 52% ya vijana wanataka kupata ujuzi kutokana na nafasi za kazi za kimataifa ili kukuza taaluma zao. Sasa kufuatia taarifa hiyo, mwenzetu Vic Chege alizungumza na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Brighter Monday, Emmanuel Matuma, na alianza kwa kumuuliza kipi kinachosababisha vijana wengi kubadilisha ajira mara kwa mara.
Vijana wanabadilisha kazi kwa sababu wanatafuta ile work environment ambayo wako very engaged kwa wingi. Sio mambo ya pesa peke yake ambayo wanatafuta, lakini wanatafuta mahali ambapo pale wanaweza tumia skills zao ambazo wako nazo.
Tukiangalia viwango vya kuridhika, tunaweza sema ati nini wanatafuta katika kazi.
Kwa ufanyikazi wanatafuta mahali ambapo ile environment ambayo wanapewa, wanatafuta hata kampuni ielewe ama iwaelezee vizuri nini haswa wanachofanya ili waweze kuwa na ile connection ya kuwa productive kwa hiyo environment.
Na ukiangalia upande ya mwajiri mwenyewe, mwajiri anaweza fanya nini ili kuridhisha employees wake?
Mwajiri lazima atengeneze vitu mingi. Lazima angalie kwanza age ama umri wa wafanyikazi ambao wako nao. Kwa kuangalia umri ataweza kujua vile ambavyo ile expectation ambayo especially wale watu ambao ni vijana wadogo wadogo wako nazo. So wakiangalia vitu kama hizo wanaweza kuwa na hiyo environment ambayo itawasaidia kukaa pale zaidi.
Na tuseme mimi napanga kubadilisha kazi, ni nini nafaa kuzingatia?
Kama unataka kuangalia kubadilisha kazi, itabidi kwanza ujielewe nini haswa wataka kufanya vile unavyoelekea. Kwa ile kampuni kama ile tunafanya ya mtandao Brighter Monday, inawezesha watu kutengeneza profile yao ili ionekane kwa mamilioni wa kampuni ambazo zinatafuta skills kama hizo. So kuelewa kwanza, alafu kufuatilia, kujiendeleza kimasomo, skills zako unakaa ukiimprove pia, I think ni muhimu sana.
Sasa ushawahi kufikiria kwamba mnyama wa kufugwa anaweza kugeuka na kuwa tegemeo muhimu katika kutoa huduma za kimsingi? Sasa jamii moja ya kuhamahama katika eneo la Wamba, kaunti ya Samburu nchini Kenya, kando na ngamia kuwa nguzo kubwa ya uchumi wao, wamemgeuza mnyama huyo kuwa zahanati. Mwanahabari wa BBC Agnes Penda ana taslifu kamili.
Kumepambazuka katika eneo la Wamba kaskazini mashariki mwa Kenya. Wengi wa wakazi wa kaunti ya Samburu ni wa jamii za kuhamahama.
Lakini hapa katika kaunti ya Samburu nchini Kenya, ngamia ana thamani zaidi. Hapo anasema ndiye daktari wao, anawaletea dawa na hata chakula hadi majumbani mwao.
Ngamia hawa wanapakiwa dawa na vifaa muhimu vya afya ili kusafirisha maeneo ambapo huduma za kimatibabu ni nadra. Safari hii huchukua muda wa siku 2 au 3. Hapa madaktari na wahudumu wengine wa afya hukita kambi kwenye kijiji kimoja na huanza kutoa huduma ya afya ya kimsingi kwa jamii za hapa. Waanzilishi wa mradi huu wanasema hatua yao ilichochewa na uhaba wa vituo vya afya, hali ambayo ilihatarisha maisha ya wakazi wa hapa.
Ukiangalia mazingira yenye tuko, hata mabarabara inakuwa pia ni changamoto. Watu wa hapa sana sana ni wafugaji, na kwa hivyo kila mmoja, kama si kila mtu ako na ngamia, na kwa hivyo si jambo ambao wataona ni geni sana.
Haya, na iwapo ilikupita shirika kumradhi la Uganda Airlines Jumatatu wiki hii limeanzisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka Entebbe hadi mji wa Mombasa katika pwani ya Kenya. Tangu kuanzishwa tena operesheni zake Agosti mwaka huu, shirika hilo limekuwa likifanya safari za ndege hadi katika mji au miji sita na huwa kutakuwa ni mji wa saba. Ungependa kufanya kazi siku 4 tu za wiki badala ya 5. Sasa Forbes inaripoti kwamba kampuni ya Microsoft Japan ilichukua hatua hiyo na kugundua kwamba wafanyikazi walikuwa na furaha zaidi kazini. Aidha, kulikuwa na ongezeko la asilimia 40 katika uzalishaji wao. Sisemi kitu tu, natumai bosi wangu pia amesikia taarifa hii. Alafu huduma au shirika la huduma za afya nchini Uingereza limeidhinisha dawa mbili zinazotokana na bangi ambazo zitatumiwa kutibu kifafa pamoja na ugonjwa wa kukacha kwa seli, yani multiple sclerosis. Mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba walioweza kufanikisha makala haya, mie ni Lynace Mwashighadi nasema Mola akiridhia, hiyo kesho eka miadi nasi hapa. Adios.